Elida alikuwa msichana mrembo mwenye roho ya upepo wa bahari, huru na anayependa maisha ya anasa. Akiwa na miaka 22, alikuwa akiongoza kundi la marafiki zake katika burudani na starehe za kila aina jijini. Alipenda kujirusha na wavulana wa rika zote, akisherehekea uhuru wake wa ujana bila hofu. Maisha yake yalikuwa kama sherehe isiyokoma. Siku moja, katika moja ya vilabu maarufu jijini, alikutana na Salehe. Salehe hakuwa kama vijana wengine aliowazoea. Alikuwa na heshima, utulivu na alimwangalia Elida kwa macho yenye upendo wa kweli. Baada ya mazungumzo marefu, Salehe alitambua kuwa Elida hakuwa tu msichana mwenye urembo, bali pia alikuwa na akili na tabasamu lenye kuvutia moyo wake. Walipoanza uhusiano, Salehe alionyesha upendo wa dhati na mara nyingi alitamani wapate mtoto ili wawe na familia yao wenyewe. Elida alishtuka kusikia wazo hilo na kumwambia kuwa hawezi kupata mtoto kwa wakati huo kwa sababu bado alikuwa anataka kuishi maisha yake ya uhuru. Salehe, akiwa amejawa na mapenzi, alikubali sharti la Elida na kumwambia kuwa atamsubiri maisha yake yote. Miezi kadhaa ilipita na Salehe alijikuta akizidi kuwa na hamu ya kupata mtoto. Alimshawishi Elida mara kwa mara, lakini Elida alibaki na msimamo wake. Wakati huo, Elida alianza kuchoka na marafiki wake wa zamani na maisha ya starehe. Alianza kuthamini utulivu na upendo wa Salehe. Siku moja, Elida aligundua kuwa alikuwa mjamzito. Habari hiyo ilimsumbua sana. Alijua Salehe atafurahi, lakini yeye hakuwa tayari kuachana na uhuru wake. Alimfuata Salehe na kumweleza kuhusu ujauzito huo, kisha akaomba apewe pesa ili afanye upasuaji. Salehe alishtuka na kukataa katakata, akimwambia kuwa hawezi kukubali jambo hilo kwa sababu alifurahi kuhusu mtoto huyo. Waligombana sana na katika hasira, Salehe alimwambia Elida siri ya familia yao. Alimweleza kuwa katika familia yao, mwanamke anayetoa ujauzito hufa pamoja na ujauzito huo. Salehe alimwambia kama hataki kuishi basi afanye upasuaji huo. Elida alijawa na mashaka na kumwambia kuwa anajaribu kumtisha kwa imani za kishirikina. Lakini Salehe alimsisitizia kuwa hii si hadithi bali ni historia ya kweli ya familia yao. Elida hakumwamini, lakini alitaka kujihakikishia. Alienda kwa marafiki zake na walimwambia kuwa wamesikia mambo kama hayo yakitokea hasa kwenye familia tajiri, na inasemekana mwanamke akitoa ujauzito kwa siri anaweza kufa. Elida alianza kuhisi hofu na baridi. Alianza kuamini kuwa Salehe alikuwa anasema ukweli. Hofu ya kifo ilimfanya abadili mawazo na akaamua kuulea ujauzito huo. Alirudi kijijini kwao ili kupata msaada kutoka kwa mama yake. Mama yake alimpokea kwa upendo na furaha, akimsaidia kwa huduma zote alizohitaji. Salehe alibaki jijini, lakini alihakikisha anamtumia kila kitu kilichohitajika. Elida alianza kupata amani ya ndani. Upendo wa Salehe, msaada wa mama yake na wema wa wanakijiji ulimfanya ajisikie salama. Alijifunza kupenda na kuthamini maisha ya utulivu. Baada ya miezi 9, Elida alijifungua mtoto mzuri wa kiume na akampa jina Said. Said alikuwa na macho yenye upendo kama ya baba yake, Salehe. Baada ya kujifungua mtoto wa kiume, Elida alijikuta akimfurahia kwa muda mfupi tu pamoja na Salehe. Furaha hiyo ilichukua nafasi ndogo tu moyoni mwake. Siku ya 14 baada ya kuzaliwa kwa mtoto wao, Elida alichukua uamuzi wa kutisha. Akiwa peke yake nyumbani, alimchukua mtoto wake, akimbeba kimya kimya na kumtupa chooni. Alihakikisha mtoto amenyamaza kabisa, akiamini kuwa hakuna mtu aliyemuona.
Baada ya kufanya hivyo, akaanza kupiga kelele kwa nguvu, akiita watu akidai kuwa mtoto wake amepotea. Wanakijiji walikusanyika wakiwa wamejaa mshangao na hofu. Walimuuliza ilikuwaje mtoto huyo akapotea. Elida akasimulia hadithi ya uongo, akidai kuwa alienda kuoga bafuni na aliporudi alikuta mtoto hayupo. Watu walimuamini na kuanza kumtafuta mtoto, huku wakiwaita wajumbe na mwenyekiti wa kijiji. Wakati huo, mama yake Elida alirudi kutoka shambani na kukuta sakata la kumtafuta mtoto. Alichanganyikiwa na kujiunga na wanakijiji wengine kumtafuta mjukuu wake. Taarifa zilipomfikia Salehe akiwa kazini, alirudi kijijini kwa haraka. Alipofika, alimuuliza Elida kuhusu kilichokuwa kinaendelea, lakini Elida aliendelea kulia, akijifanya haelewi kilichotokea. Wakati watu wakijichanganya kumtafuta mtoto, mwanamke mwingine alitokea akilia kwa nguvu, akidai mtoto wake, Aneth mwenye umri wa miaka 7, amepotea. Watu walitahamaki wakidhani kuna mwizi wa watoto kijijini. Ghafla, mtoto mwingine alipiga kelele karibu na shamba la kina Elida, akisema kuwa amemuona Aneth chini ya mti wa mchenza analia kimya kimya. Wanakijiji wote walikimbilia huko. Walipomfikia Aneth, mama yake alimchukua na kumuuliza sababu ya kupotea na kwa nini alikuwa analia. Aneth alijibu kwa sauti ya kutetemeka kwamba alitoka shule na kwenda kwa mama Elida kuiba machungwa, na alipokuwa huko alimwona dada Elida akimdumbukiza mtoto chooni. Watu walishtuka na Elida akapigwa na butwaa. Alianza kutetemeka na kumshambulia Aneth kwa maneno akisema kuwa anadanganya. Salehe na mama yake Elida walishtuka na kumgeukia Elida. Elida alijitetea sana, lakini Aneth alisimama imara na kusema kuwa wafuate yeye awaonyeshe pale alipomtupa mtoto. Walifuata Aneth na alipofika kwenye choo cha nyumbani kwa kina Elida, walianza harakati za uchunguzi. Mzibua vyoo alipitisha mikono yake chini na baada ya muda mfupi, alitoa mtoto wa kiume ambaye alikuwa ameshafariki. Alikuwa na mikono na miguu iliyozungukwa na maji machafu. Wanakijiji walihamaki na Elida alijikuta amevuliwa nguo kwa aibu na hasira za watu. Elida alidhalilika. Kila mtu alimshangaa. Watu wote walianza kumnyoshea vidole. Salehe akamtazama kwa machozi mengi na akalia kwa uchungu, akijiuliza kwa nini Elida ameweza kufanya hivyo. Mama yake Elida alishindwa kuzuia machozi, akijiuliza mjukuu wake mwenye siku 14 tu alikuwa amekosa nini. Elida alijawa na aibu na majuto. Alikiri alichofanya na kuomba msamaha, akisema kuwa hakuwa tayari kuwa mama na kilichotokea kilikuwa bahati mbaya. Maneno yake yalipokelewa kwa ukali. Wanakijiji walimlaani na kumhukumu. Hawakuelewa kwa nini alifanya uamuzi wa kumuua mtoto wake mwenyewe. Kifo cha mtoto kiligusa nyoyo zao. Salehe akiwa amejawa na majonzi alimwacha Elida na kuondoka. Elida alibaki peke yake. Maisha yake yalibadilika kabisa. Alipoteza upendo wa Salehe, heshima ya wanakijiji na heshima ya mama yake. Kila mtu kijijini alimnyoshea vidole. Elida alihukumiwa na kijiji chote. Aliishi maisha ya mateso na kutengwa. Alikufa akiwa mpweke, akipoteza kila kitu alichokuwa nacho.